Katavi nako wananchi wametoa maoni yao kuonyesha kukubaliana na uteuzi uliofanywa na Chama cha Mapinduzi kumteua Dr. John Magufuli kuwa mgombea wa urais kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Katika maeneo mbalimbali yaliyotembelewa na TBC, makundi ya wananchi wameonekana wakifuatilia mchakato wa uchaguzi wa CCM. Tujiunge na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Kwamba wananchi wengi hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi wengi walikuwa wakifuatilia katika runinga zao kuweza kuona ni jinsi gani mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi anapatikana, na wengi wameanza kuangalia TV zao kuanzia majira ya saa 2 asubuhi, na ilipofika majira ya saa 4 wengi walikuwa katika runinga zao wakifuatilia TBC kwa ajili ya kuona ni nini kinajiri katika runinga zao, na mpaka matokeo yanatajwa na mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli ambaye amepata kura nyingi 2104 ambazo wananchi wengi nimeweza kuzungumza nao, nao wameweza kuzungumza masuala mbalimbali, hususan wengi wakizungumzia wana matumaini makubwa katika sekta ya miundombinu kwamba itaimarika.
Naitwa Lucas Michael, ni mkazi wa mji wa Mpanda. Kimsingi uteuzi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli tumeupokea kama wanakatavi. Kimsingi tunafikiri kwamba sasa kwa kuwa ni mtu wa maeneo yetu ambaye anatoka korido letu la kanda ya magharibi, tunaamini sasa njia hii itafunguka.
Kwa sababu Magufuli ni mtu ambaye anaisimamia sheria na mfuatiliaji na wala hataki mambo ya mkato mkato. Kwa hivyo mategemeo yangu makubwa kama Watanzania tutampa ridhaa kuiongoza nchi hii. Nina hakika katika nchi hii kuna mambo mengi yatabadilika.
Nzuri sana. Kwanza Bwana Magufuli ni mchapakazi, hajali kuangalia kwamba huyu hapa ni wapi, hapa ni wapi.
Wa kazi uko serious, uko vizuri, utendaji wake wa kazi tunamshukuru Mungu.
Kwa sababu mtu aliyeteuliwa na mkutano mkuu, kwa hakika kila Mtanzania anakubali ni jembe. Hivyo atatutoa kutoka mahali tulipo na kutupeleka mahali ambapo tunatarajia.
Furaha kubwa sana na jinsi gani chama chetu kimeonyesha ukomavu wa kisiasa na imetoa shule hata kwa vyama vingine. Unaona bana, John Pombe Magufuli ni mchapakazi mzuri sana, ni kiongozi safi, sehemu yote aliyowekwa amekuwa akifiti vizuri.
Mimi kama vile Mtanzania, mimi nilikuwa naomba kama vile amepita, tunashukuru Mungu ila atuboreshe barabara, maana barabara ya Mpanda mkoa wa Katavi kwa kiasi fulani kwa kweli hairidhishi.
Naam, hayo ndio maoni pamoja na mtizamo wa wananchi pamoja na wanachama hao wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya walipopokea matokeo hayo ya mgombea uwania kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi. Na sasa ni kule mkoani Tanga ambako baadhi ya wakazi wa mkoa wa Tanga wameupongeza uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kumteua Dr. John Pombe Magufuli kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba nchini kote. Wakizungumza na TBC, wakazi hao wamesema wanaamini uteuzi huo utasaidia uwajibikaji na uwazi kwa Watanzania wote, hasa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa ya mwandishi wetu Betha Mwambela inafafanua zaidi.
Wakiwa katika maeneo tofauti wakifuatilia vyombo vya habari na mara baada ya kuangalia matokeo ya wapigaji kura katika mkutano mkuu uliofanyika mjini Dodoma, wakawa na haya ya kuzungumza juu ya uteuzi wa Dr. John Pombe Magufuli kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Of course mimi ni kwa upinzani, lakini kwa uteuzi wa Magufuli ninahama, na wamefanya maamuzi magumu sana kuweza kumweka Magufuli kutokana na hali ya hewa ya upepo ilivyokuwa kule CCM na kwa ajili ya chama na maslahi ya nchi pia. Kwa hiyo kwa kweli kitendo alichokifanya CCM ni kitendo cha busara kubwa na kuonyesha ukomavu wa kisiasa, na kama ambavyo watu wengi walikuwa wakitarajia sana fulani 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 kwa mitazamo yao, lakini palipofika CCM inaonyesha imekuwa na kukomaa kisiasa. Mimi kurangu nitampa Magufuli, najua mchapakazi.
CCM imefanya maamuzi mazuri Ni waase vijana wenzangu, zoezi la kuandikisha upigaji kura bado linaendelea mkoani Tanga. Watu waende wakajiandikisha kwa wingi ili waweze kumteua kiongozi wanaona anafaa, aidha kutoka chama chochote ambaye mtu anaona huyu anafaa kuniongoza, lakini sio kukaa baadaye unaanza kulalamika, oh, huyu hafai, hafai, wakati haki yako ya msingi hukuweza kuichukua kama ilivyotakiwa. Nafikiri tujiandikishe, watu wapige kura, tutapata kiongozi tunayemtaka.
Kushinda kwa John Pombe Magufuli, kwa kusema ukweli, huu uteuzi CCM wamefanya haki, ni halali kabisa. Namwombea Mungu ashinde, ila atakaposhinda ahakikishe, namwomba aiangalie sana Tanga, kwa kuwa Tanga ni mkoa ambao una historia ndefu sana katika swala zima la uhuru la Tanzania. Tanga viwanda vingi vimekufa, viongozi wengi waliokuja na kupita waliahidi kufufua viwanda, kuleta maendeleo. Kwa hiyo naomba John Pombe Magufuli atakaposhinda ili alifanye kwa vitendo, tulione, tulishuhudie, ili tuweze kumpa sifa zake zaidi. Asisimamie hapo tu, atengeneze mikoa mingi tu. Tanzania ni yetu yote hii, lakini Tanga pia iangalie sana kwa umakini.
Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Betha Mwambela wa TBC.